Assalamu alaikum, habari zenu. Kwa jina naitwa Warda. Karibuni katika channel yangu kwa wageni na wenyeji, na kwa ambao bado ni wageni na waombeni msisahau kusubscribe please. Na leo wapenzi, nimewaletea upishi wa vitumbua vya nazi vya mchele. Ni vitamu mno, ila nimevitwist kidogo, kama muonekano wake unaona ni wa tofauti. Nimevitwist ili hata wewe mpishi au mlaji usichoke kula kitu hicho hicho kila siku. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni maelekezo na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa, chukua mchele uoshe vizuri, uroweke kwa muda usiopungua masaa 5 ama usiku wa kuamkia siku ya pili itakuwa vizuri zaidi. Na baada ya hapo utachuja yale maji uliorowekea na kuchukua mchele na kuweka katika chombo chako cha kusagia tayari kwa kusaga mchele wako. Na baada ya hapo weka hiliki robo kijiko cha chai katika kimashine chako pamoja na tui zito. Utaweka kidogo kama utatumia kimashine kama hiki kwa ajili tu ya kusagia, baadaye utakuja kuchanganya yote kwa pamoja. Na baada ya hapo utaweka hamira kijiko kimoja cha kulia chakula na vunja yai weka katika mchanganyiko wako pia. Ila kama utatumia blender weka tu tui lote kwa ajili ya kurahisisha ni kusaga, lakini ukitumia kimashine kidogo kama hichi haina haja kuweka tui lote, weka kidogo tu kwa ajili ya kusagia, afu baadaye utakuja kumixi mchanganyiko wako ukiwa tayari. Na mchanganyiko wako unatakiwa uwe very soft, usiwe na chenga aina yoyote. Kama unavyoona hapo, mchanganyiko wangu umesagika vizuri sana. Kama unavyoona hakuna chenga yoyote iliyotokeza katika hicho kijiko. Na ukishaona hivyo basi utamimina mchanganyiko wako katika chombo ambacho umekiandaa kwa ajili ya kuuacha ili vije kuumuka. Na baada hapo chukua lile tui lililobakia limalizie kuchanganya na mchanganyiko wako ambao umekwisha saga, na uchanganye vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Na baada ya hapo utachukua chombo chochote au kitu chochote kwa ajili ya kufunikia bakuli lako kwa kuweza kuuacha mchanganyiko wako ili upate kuumuka. Na ukiumuka utajuaje? Utaona umepanda mapovu na imepanda mara mbili ya vile ulivyoacha. Na baada hapo utachanganya kama unavyoona ili kushusha hilo povu. Na baada ya hapo utaweka vanilla extract kama kijiko kimoja cha chai kama unapendelea vanilla extract. Kama haupendelei ongeza hiliki. Hupendelei utakuwa umeshaweka hiliki ya kutosha mwanzoni, haina haja kuweka chochote. Mimi tu mapendekezo yangu. Na baada ya hapo bandika kikaango chako cha kuchomea vitumbua jikoni kama unavyoona, kiweke mafuta ikiwa huku umewasha moto wa kiasi. Hutakiwi moto mkali wa kuchomea vitumbua. Na chuma chako kishapata moto na mafuta yamepata moto, anza kumimina kama unavyoona, sehemu zote ziingie mchanganyiko wako kwa ajili ya kuchoma vitumbua vyako. Nasubiri kwa muda mpaka ukiona vimeanza kuwa na matobotobo juu kama unavyoona na vimeanza kutengeneza ugumu kidogo pembeni. Anza kuvitwist kwa kutumia kijiti cha mishikaki kama unavyoona. Taratibu kigeuze kitumbua chako na kitakuwa kina urahisi wa kugeuzika kwa sababu umeweka mafuta ya kutosha na kimeiva vizuri, yani kimeshaanza kutengeneza ugumu layer ya chini, kwa hiyo kinakuwa na urahisi zaidi katika kukigeuza. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa vitumbua vyote ambavyo vimeshachomeka vizuri tayari. Na ukichomeka kijiti kama hakiendi, ujue bado kidogo, yani hakijatengeneza ule ugumu chini. Kwa hiyo utaacha na kuendelea na vingine upande mwingine ambavyo viko tayari kugeuzika. Na utaendelea kuvigeuza geuza vitumbua vyako mpaka upate ile rangi wewe utakayopendelea.
Iwe dark brown, iwe light brown, ni mapendekezo yako, unatakaje vitumbua vyako vionekanaje, na utavitoa vikiwa tayari vimeiva. Utajuaje kama vimeiva? Ukichomeka kijiti kikitoka kikavu, ujue vitumbua vyako vimeiva vizuri. Kikitoka bado kina mnato mnato wa ule mchanganyiko wa mchele, ujue bado kitumbua chako kinahitaji kurudishwa kwenye jiko ili kiive zaidi. Na baada hapo utamaliza mchanganyiko wako wote uliobakia. Na kama unavyoona nimemaliza kuchoma vitumbua. Vitumbua vyangu vinavutia kwa rangi ya caramel. Kutokana na upishi wa leo napendelea sana viwe caramel, visiwe dark. Most of the time napenda vitumbua viwe dark brown. Na vimeiva vizuri kama unavyoona. Sasa nitaendelea na stage nyingine ya kuongeza nakshi vitumbua vyangu. Sasa utachukua condensed milk yako na utaanza kuinyunyizia kwa kutumia kijiko kama unavyoona. Hakikisha vitumbua vyote vimeenea, condensed milk imeingia vizuri. Na kwa ushauri kwa wale ambao wenye frying pan za vitumbua vinatoka vikubwa, na mshauri kwanza, unaweza ukasaga na sukari japokuwa hata kijiko kimoja cha chai au kijiko kimoja cha kulia chakula. Naona ukimwagia condensed milk naona kama kitumbua kikubwa sana hakitaingia vizuri itakosa utamu wenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo tu wapenzi, sina la ziada zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kwa ambaye bado haja subscribe, msisahau kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kama utakuwa na swali, na pia usisahau kushare kwa marafiki, ndugu, jamaa. Tutasikilizana tena inshallah siku nyingine. Muwe na siku njema wapenzi. Bye bye.